Kina mama wa mtaa wa Mwananchi kata ya Mahina mjini Mwanza waliokuwa wanawatendea waume zao ukatili wa kijinsia ikiwemo kuwapiga wameamua kuachana na vitendo hivyo baada ya kubaini madhara yake kwa jamii. Akina mama hao wameamua kuwa waelimishaji katika jamii kupitia kampeni ya Tunaweza inayolenga kutokomeza aina zote za ukatili katika jamii. Mwandishi wetu Amicus Butunga anasimulia zaidi.
Imezoeleka kusikia wanawake ndio wahanga wakubwa wa ukatili wa kijinsia katika jamii, lakini hali ni tofauti katika familia ya Maria na Innocent Kibinza, wakazi wa mtaa wa Mwananchi, kata ya Mahina mjini Mwanza.
Kama mimi ndio nilikuwa mkatili kabisa. Huyo mzee nilikuwa namnyanyasa sana. Nikitoka shambani nimechoka, akiniambia nipike, nakwambia si ungepika na wewe, mimi nimechoka. Basi naye nigombeza, na saa nyingine ananipiga, tunaanza kupigana.
Ile ni kama kuweka pilipili au vikolezo kwenye nani, kwa sababu ile ni ya muda tu, ni namna mojawapo ya kusaidia kusahihisha.
Familia hiyo hivi sasa imeondokana na ukatili baada ya kupatiwa elimu kuhusu madhara ya vitendo hivyo kutoka shirika la kutetea haki za wanawake la Kivulini. Elimu hiyo haijanufaisha familia hiyo pekee.
Maisha yanakuwa tu ni hivyo, unapigwa, huna pa kukimbilia, yani ndoa inakuwa sio ndoa basi. Lakini nakuja kumshukuru Mungu, baadaye nikaja kupata elimu kupitia Kimvulini. Nilipokuja kupata elimu na kuigundua, ndo pale na mimi nilipoamka.
Mimi nashukuru Kivulini kwa mtandao uliotanda. Elimu yao imetusaidia sana wamama. Ukatili sasa hivi kwa kweli kama hii kata ya Mahina umepungua kwenye asilimia kubwa sana.
Baadhi ya wahanga wa ukatili wa kijinsia katika mtaa wa Mwananchi wameamua kuwa wana mabadiliko wanaoielimisha jamii kupitia kampeni za Tunaweza inayolenga kuondoa aina zote za ukatili.
Tulianza na wakina mama kuwaelimisha ili watambue ukatili nini maana yake, lakini tukaingia zaidi, tumekwenda mpaka kwa kina baba.
Kwa kweli kampeni kama hizi za Tunaweza zimesaidia sana katika jamii. Mwanamke asikae kama chombo, mwanamke awe ni binadamu kama wewe, wala sio kwamba ni mtu wa chini au lazima unaloamua wewe ndio amue. Mkae, wakati mwingine mnatakiwa mshauriane.
Halima Ruaga ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwananchi.
Hali sio mbaya sana katika mtaa wangu wa Mwananchi. Ile zana za kwamba mwanamke anapigwa nyumba ya jirani ni swala la kawaida, hilo sasa hivi limekuwa halipo. Mama akisikia mama mwenzie anaonewa, lazima afike pale apaze sauti yake kwamba ukatili sasa basi katika mtaa wetu wa Mwananchi. Tunatakiwa tuwe na familia iliyo salama na jamii iliyo salama.
Mwenyekiti huyo pia ni kiongozi wa wanamabadiliko 600 walioko kwenye kata ya Mahina.
Unapokutana na wamama wawili, unapokutana na wamama watatu, vile vile usichoke kutoa nini? Elimu. Kwa sababu hii elimu sio ya mtu mmoja, ni ya jopo zima, yani jamii nzima tutakuwa tupate elimu, tuondokane kabisa na habari za ukatili.
Mabadiliko yanaanza na mimi.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.